Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya taarifa kubwa ambayo inaendelea nchini Nigeria kwa sasa ni kuhusiana na hujuma ambazo wanakutana nazo kikosi cha timu ya soka ya Yanga, ambapo ifahamike siku ya leo watakwenda kucheza mchezo dhidi ya River United, ikiwa ni mchezo wa marudiano katika mchezo ule wa kutafuta nafasi ya kushiriki hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika katika msimu wa mwaka 2020 2021. Kuelekea katika mchezo huo, mpaka kikosi cha timu ya soka ya Yanga kinatoka kambini kuelekea uwanjani kwa ajili ya kucheza mchezo, basi kilikuwa hakijapata matokeo ya corona ama COVID-19, ambapo wachezaji walipima siku ya jana. Sasa baada ya kikosi kufika uwanjani, cha kwanza wamebadilishia vyumba, wamebadilishia nguo uwanjani, kwa sababu ukiangalia wameweza kusema kwamba sehemu ambayo walipewa chumba cha kubadilishia nguo basi kilikuwa kina giza tupu, kwa hiyo wachezaji walishindwa kubadilisha nguo, kwa hiyo ikawalazimu kwenda uwanjani kwa ajili ya kukaa na kubadilishia nguo. Baada ya hapo, baadhi ya mashabiki ambao walienda kule Nigeria wamezuiliwa kuingia kwenda kuutazama mchezo wa Yanga. Kwa hiyo ni moja ya vitu ambavyo Yanga wanakutana navyo kule nchini Nigeria. Sasa baada ya kikosi hiko kukaa uwanjani, ifahamike tumeweza kumshuhudia kiongozi mmoja amekuja kutoa matokeo ya COVID-19 ambayo klabu ya soka ya Yanga ilipima siku ya jana. Katika matokeo hayo ni wachezaji wanne tegemeo wa kikosi cha Yanga wameweza kukutwa na corona. Hapa tukienda kuongelea mchezaji Feisal Salum Feitoto, golikipa Djigui Diarra, mchezaji Mukoko Tonombe na Yacouba Songne, kwa mujibu wa taarifa ambayo amesema Bwana Haji Sunday Manara, afisa habari wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club, ameweza kuthibitisha taarifa hizo. Kwa upande wa Yanga, taarifa hizo wameona kwamba ni hujuma wanafanyiwa, kwa sababu ukiangalia matokeo ya COVID yanatakiwa yatolewe muda, yasitolewe muda mmoja kabla ya mechi, na wangetakiwa wapate tokea asubuhi ili kikosi kiweze kujipanga. Sasa matokeo wanaletewa uwanjani. Kwa hiyo kwa upande mwingine Haji Sunday Manara ameweza kukemea kitendo hicho na kuona kwamba ni ukiukwaji wa sheria ambazo zimewekwa na CAF, ambapo CAF ndio wanaosimamia mashindano haya makubwa ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa upande mwingine kikosi cha Yanga tunaona kimeweza kukumbwa na taharuki hiyo kule nchini Nigeria siku ya leo, kikiwa kinajiandaa kucheza mchezo. Kwa upande mwingine Bwana Haji Sunday Manara, kuna sauti zimesikika zikisema kwamba hatuchezi, hatuchezi kwa sababu bado hawajapokea vipimo sahihi. Vipimo inabidi vije na certificate, kwa maana kwamba vinaonyesha wachezaji hawa wamepimwa na kila kitu kipo hivi 1 2 3. Lakini vipimo ambavyo vilikuja ni mtu alikuwa anasoma kwenye simu. Kwa hiyo kwa upande mwingine Haji Sunday Manara mpaka wapate vipimo ndipo watakapoingia uwanjani. Mambo ni mengi, muda ni mchache huko nchini Nigeria. Wanasema kimeumana, klabu ya soka ya Yanga inapata mateso makali sana. Hebu dondosha maoni yako, nini mtazamo wako kuhusiana na sakata hili? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.